Na mtazamaji, wasimamizi wa malisho kaskazini mwa nchi wametoa changamoto kwa jamii ya Wasamburu kuendeleza mradi wa upanzi wa nyasi na uhamisho kuhusu malisho ya mifugo ili kuzalisha hewa kaa ya kutosha. Miradi hiyo inatajwa kuwa ambayo itawafaidi wafugaji kwa mapato na kuwasaidia kujikimu kimaisha. Boniface Barasa anaarifu zaidi kutoka Samburu.
Long shot, wide, close up za juu.
Awamu ya kwanza ya mradi wa hewa kaa kutokana na jitihada za upanzi wa nyasi zilizalisha takriban tani milioni 3.2 ya kaboni, mashirika ya hifadhi za mazingira yakitoa kima cha shilingi milioni 10 kwa serikali ya kaunti ya Samburu kama mchango wao.
Hizo pesa zimeweza patikana kutokana na ile kazi nzuri community walikuwa wanafanya katika sehemu yao ya malisho, rotational grazing, na pia kupanda nyasi. 2013 to 2016 hii miradi imeweza zalisha carbon milioni 3.2, kuokota mbegu katika ile sehemu nyasi tuko nayo mingi na kuzipanda zile sehemu tumepoteza nyasi.
Wafugaji wameelezea kufaidi na mapato ya kaboni yanayowezesha kulea familia zao.
Tuliona faida ya carbon na sasa tutaendelea kupanda nyasi zaidi ili tuweze kupata pesa ama tupate faida ya kuweza kujisimamia katika mradi tofauti tofauti.
Mimi ningependa kuhimiza jamii ya zile conservancies ambazo wanapata hii carbon. Tujaribu kuhakikisha ya kwamba tunafanya rotational grazing. Tuweze kusikiza grazing committee zetu, tusikize carbon project zetu vile zinaendeshwa, kwa sababu manake sisi ni nyasi tunategemea kuchukua ile carbon kuweka katika mchanga.
Ukiangalia sehemu ambayo zote ambayo tumefikia, unaona kuna mashule ambayo imebahatika kujengewa madarasa, mahospitali kujengewa manyumba ambayo wanaweza kutumia kupeleka maji kutoka sehemu mbali kufikishia wananchi.
Gavana wa Samburu ambaye alipokea hundi ya takriban shilingi milioni 10 kama asilimia ya mapato ya kaboni kutoka usimamizi wa shirika la NRT ametoa changamoto kwa wafugaji kuweka juhudi zaidi kufanikisha mpango huo.
Now that we've tested carbon, I would like to ask NRT that next year, please do a lot of carbon, so get 30 million. Next, the other year, 50 million. The other year, 100 million. Please don't stop. Because otherwise, as a county, we have no idea where to get this money. We don't even know where you sold.
Awamu ya kwanza ya mradi wa hewa kaa ilizalisha mapato ya takriban milioni 14.6 dola za Marekani. Ni matunda yanayotokana na uhifadhi wa mazingira, hivyo kibarua kinasalia mikononi mwa wafugaji kuendeleza jitihada za uhifadhi wa mazingira ili kufaidi kwa pakubwa. Boniface Barasa, Runinga ya Citizen, Samburu Mashariki.